4.
Vijana kutoka vyuo mbalimbali hapa nchini wanaotoka kaunti ya Lamu wameungana pamoja kuomboleza kifo cha naibu gavana wa kaunti ya Lamu Mheshimiwa Raphael Munyua aliyeaga dunia tarehe 6 Septemba mwaka 2024. Vijana hao waliwasha mishumaa wakiwa sehemu mbalimbali humu nchini ikiwemo chuo kikuu cha Mlima Kenya kilicho mji wa Thika. Vijana hao walimtaja Munyua kama kiongozi wa kipekee huku uchapakazi wake ukikosa mjaza pengo hilo.
To the family of Raphael, wherever they are, I pray to the Supreme Being to give them the strength, courage to endure through this hard time, together with comrades from Lamu County and Lamu County at large. We are with you in this somber mood until then, when we'll cross the Rubicon and get the best back on home.
Licha ya kuwa sehemu tofauti, wazo lao liligonga ndipo baada ya kikundi chao cha mtandao wa WhatsApp kiitwacho Luksa kuwaleta pamoja vijana hao na kusambaza salamu zao za rambirambi kutoka kila pembe humu nchini. Viongozi wa muungano huo pia hawakuachwa nyuma kutoa shukran kwa umoja wa vijana hao kwa kuonyesha upendo panapotokea swala la dharura kama hili.
I would really like to thank you all for coming here. I would really like to thank the Almighty God for giving us this chance to celebrate a life well lived of our father, our brother, our leader, and our patriot from Lamu.
Mheshimiwa Munyua atabaki kuwa kielelezo chema kwa jamii kutokana na mapenzi na uchapakazi wake aliyoufanya kaunti ya Lamu. Kama Lamu na kwa Kenya kwa jumla, twasema inalilahi inalilahi rajiun, na kwake Mola tutarejea. Kaka Ken 254 Thika.
Kaka Ken 254.